Kitendawili nao wakajibu kwa sauti ya juu, tega akatega kwa kusema zinapepea bendera nyekundu na nyeupe. Kwa sauti ya pamoja na ya juu kabisa wakajibu, ni siku kubwa kwa mnyama, hiyo ni Simba Day. Hii ni zaidi ya siku, hili ni geti la kuingia kwenye msimu mpya wa mashindano, na hapa ndipo huzaliwa ule msemo wa yaliyopita si ndwele, kisha mnyama anaamua kuwinda malisho yajayo. Matumaini makubwa hubebwa kwenye mioyo ya mashabiki wa Lunyasi. Tambo na mbwembwe hutawala kwa jeuri ya uwepo wa nyota wapya kikosini wenye leseni wanazoziamini kuwa zinaruhusu kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Fikra fulani hunijia na kutamani kuwauliza mashabiki wa mnyama, hivi wanajua kwamba kuujaza uwanja wa Mkapa ni jukumu lao bila kusubiri hamasa za Makonde wa Mtwara? Basi kama wana utambuzi kwenye hilo, waache wakaijaze Benjamin Mkapa. Tena natamani kuwauliza kama wanaipenda Simba au furaha ya Simba pekee. Huzuni ya Simba ni ya Mangungu na Magori, au wangepewa semina fupi kuhusu msemo wa Simba nguvu moja. Tabasamu la wanasimba limewasili na kutulia midomoni mwao, wenyewe wanajisemea tu, kama unabisha kuwa hii si siku kubwa Afrika, basi uje na siku yako. Mnyama mawindoni na kila aina ya mbinu kutoka mataifa mbalimbali. Sa itakuwaje? Itakuwa shangwe, burudani ya boli na muziki. Inasemekana tukio hili ni miongoni mwa vifutio vya mawazo kwenye vichwa vya watu wengi. This is Simba Day, Septemba 10, sio mwakani.